Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ikiwa ni Alhamisi ya juma la 4 la kipindi cha Majilio. Somo la kwanza tunalipata kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 24 hadi 28. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi 56. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Maria alisema, moyo wangu umwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israel mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu, Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mama Bikira Maria tunamuona katika Injili hii ya Mtakatifu Luka, lakini hasa katika wazo kuu la masomo haya yetu ya leo ni kumshukuru, kumtukuza na kumwabudu Mungu. Mama Bikira Maria anatuonyesha furaha aliyoipata baada ya kusalimiwa na Elizabeti. Daima tunapookolewa katika hatari fulani, tunajikuta katika hali ya juu sana ya kumshukuru na kumtukuza Mungu kutuokoa katika hilo. Vivyo hivyo Mama Bikira Maria anamtukuza na kumshukuru Mungu, kwani kwa umulisho wa Kristo mwanadamu anaokolewa katika mauti ya daima. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Katika Injili yetu tunakutana maneno haya ya Bikira Maria yaliyo majibu ya salamu kutoka kwa Elizabeth. Maria alionyesha moyo unyenyekevu. Angeweza kusema tu asante, maana alifahamu ya kwamba yu mama mkombozi, bali alianza kwa kulitukuza jina la Bwana kwa kuimba. Maria anasema hivi, vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Si kwamba Maria anajivuna, bali ni kwa sababu Mungu mwenyewe ametenda hayo kwake na kwetu sisi kumpata mkombozi wa ulimwengu. Tunasikia maneno haya ya Bikira Maria ya kumshukuru Mungu. Tunavyozidi kukaribia siku ya kuzaliwa Bwana, iwe ni kielelezo cha tunavyopaswa kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo katika maisha yetu. Ndugu zangu, wimbo huu wa Bikira Maria ulitoka moyoni mwake. Bikira Maria anatuonyesha mfumo mzuri wa kimaisha hasa katika kumshukuru na kumtukuza Mungu. Maana kila inapoitwa jioni, wimbo huu wa Bikira Maria unasaliwa na mapadre, watawa wa kike na wa kiume, na wale wote walio katika majiundo ya kujiweka wakfu na waamini wengine. Kwa hiyo basi, jamii nzima ya waamini tunaalikwa kila mmoja wetu kuufanya wimbo huu wa Bikira Maria kuwa sala yake. Yatupasa kila mmoja wetu kuamini kuwa kwa Mungu kumuumba mwanadamu ni mwaliko tosha wa kuuimba wimbo huu wa Bikira Maria, kwa sababu tunapaswa kumshukuru, kumwabudu na kumtukuza Mungu, kwani tumeumbwa. Maria anatuambia kuwa Mungu anajali wanyenyekevu, na hasa katika Injili hii ya Mtakatifu Luka tunaona kwamba inajali zaidi makundi dhaifu katika jamii. Ndugu zangu, Mama Teresa Kalkuta katika maisha yake alishawahi kusema kwamba kama huna uwezo wa kufanya mambo makubwa, tuyafanye yale madogo kwa upendo mkubwa.
Huko ndiko kujali wale walio dhaifu katika mazingira yetu. Tunapoendelea kujiandaa kwa kuzaliwa mkombozi wetu katika maisha yetu, wimbo huu wa Bikira Maria unatuasa tuthamini mambo madogo kama vile unyenyekevu na kujali wale walio katika hali ngumu ya kimaisha katika mazingira yetu. Kuna vingi ndugu zangu tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini tunavyojaliwa hivyo basi tusijawe na kiburi na majivuno, bali tuwe wanyenyekevu na kuendelea zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tujawe na kuishi fadhila alizoziishi Mama wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Julius Valerian Tarimo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma Segerea Seminari mwaka wa 4 wa teolojia.